Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim. Je, mtu kula kuliko ama kula zaidi na akapata kitambi, hilo ni tatizo? Mtu anakula kuliko kile kiwango ambacho kilichokusudiwa na akapata kitambi, hilo ni tatizo? Basi mtazamaji, katika kufahamu kujua ni tatizo ama sio tatizo, hapa studio ninaye Neema Rugangira. Yeye ni mwanzilishi wa AgriThamani, mtaalamu wa masuala ya utapiamlo. Yeye ndo atatueleza kwamba hili ni tatizo au sio tatizo. Lakini kabla ya yote nimkaribishe. Habari za saizi?
Salama kabisa, sijui kumekucha salama.
Kumekucha. Aha.
Ndio,
Tunazungumzia masuala ya utapiamlo na hilo ni swali tu ambalo nimeliuliza kwa mtazamaji wetu ili kumkaribisha, lakini hasa tukizungumzia masuala ya utapiamlo.
ndio, ndio, ndio.
Utapiamlo ni nini?
Utapiamlo uko aina mbili. Kuna utapiamlo wa chini na utapiamlo wa juu. Ule kwa ujumla wake, kama hilo swali la ulilofungulia nalo, ni pia utapiamlo wa juu ni pale mtu anapokula virutubisho zaidi na inapelekea kupata kitu kinaitwa kiriba tumbo, ambayo nayo inaweza kupelekea magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano kisukari, presha na vitu kama hivyo.
Sasa kwa ujumla wake hizo ni nini utapiamlo?
Lakini utapiamlo upungufu ni kwamba unaathiri mtoto, anaweza akazaliwa na udumavu, lakini vile vile upungufu wa damu na wanawake pia kuwa na upungufu wa damu. Ndio.
Kwa hiyo mtu kula zaidi kuliko kula zaidi ama kula kuliko na akapata kitambi, hilo ni utapiamlo?
Hiyo ni aina pia ya utapiamlo.
Aha, ni aina ya utapiamlo.
Ndio.
Na hiyo ndo maana ya utapiamlo.
Utapiamlo kama nilivyokuwa nasema ziko aina mbili. Kula virutubisho pungufu au kula virutubisho zaidi.
Aha.
Ndio.
Matatizo makubwa ya utapiamlo yapo mangapi?
Viko viashiria vingi, lakini vile vikubwa zaidi naweza nikasema ni udumavu, kwa sababu mtoto anapozaliwa na udumavu akakuwa na hiyo hali ya udumavu, ina maana maisha yake yote yanakuwa yameshaharibika. Maana mtu akishadumaa hafundishiki. Na tatizo la udumavu huwezi ukaniangalia mimi ukajua kama nimedumaa au sijadumaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajificha. Lakini vile vile tatizo kubwa lipo zaidi la upungufu wa damu kwa wanawake. Hii nayo inapelekea sana vifo, inachangia vifo vya uzazi pamoja na watoto kuzaliwa na changamoto mbalimbali. Tukija kwenye ule utapiamlo uliozidi, ndio unaona siku hizi kuna wimbi kubwa la maradhi yasiyoambukiza. Watu wengi unakuta vijana lakini ana kisukari, ana pressure na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo yote hiyo kwa ujumla wake ndio utapiamlo.
Sababu ni nini ya yote hayo?
Sababu kubwa ni mfumo mzima wa chakula. Aidha watu tunakula kupita kiasi, lakini hatufatishi mtu unapaswa ule nini, au mtu anakula pungufu, mlo ule ule. Kwa mfano naweza nikakupa mfano, sisi kwetu Kagera tunapenda kula ndizi. Kwa hiyo unakuta tunakula ndizi asubuhi, mchana, usiku. Kwa hiyo ni chakula hicho hicho cha aina moja. Kuna virutubisho ambavyo unavikosa, pengine ungepata protini, ungepata madini joto, madini chuma, unakuwa huyapati. Ndio.
Kwa hivyo katika mlo unatakiwa upange.
Yes.
Na nyinyi wataalamu mnaelekeza sasa watu wale vipi?
Katika mlo sisi tunachofanya tunaelekeza watu wale vipi, lakini hasa hasa sisi tumejikita katika swala zima la kuhakikisha namna gani ambavyo tunachangia nchi yetu ipunguze tatizo la udumavu nchini, kwa sababu ni tatizo kubwa. Tukichukulia takwimu za mwaka 2015-16, asilimia 34 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wana udumavu. Hiyo ni asilimia kubwa sana. Na ukizingatia kwamba taifa letu karibia asilimia 40 ni watoto chini ya umri wa miaka 15. Sasa ukiwa na taifa la watu watoto wengi waliodumaa, ina maana ni taifa la kesho, ni nguvu kazi ya kesho. Sasa namna gani tutaweza kuboresha? Kikubwa hapo ni mabadiliko ya tabia. Watu waelewe wale chakula gani, hasa mama anapokuwa mjamzito, mtoto anapoanza kula, lakini pia na wakina baba muweze kutambua mama na mtoto kuna mahitaji ya chakula ambayo wanakuwa nayo kulingana na hali ambayo wapo.
Kwa mujibu wa utafiti umesema kwamba hili ni tatizo la taifa.
Yes, ni tatizo kubwa sana kwenye taifa. Kwa maana takwimu za mwaka 2015-16 zimeonyesha kwamba asilimia 34 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa. Asilimia 57 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wana tatizo la upungufu wa damu. Asilimia 45 ya wanawake walio kwenye umri wa kuzaa Kwa maana kati ya miaka 15 hadi 49 na wenyewe wana tatizo la upungufu wa damu. Na vivyo hivyo 10% ya Watanzania wana tatizo la uzito uliozidi. Na hiyo uzito uliozidi ni tatizo kubwa zaidi mijini. Nitakupa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa takwimu za 2015-16 ni kwamba 45% ya wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam wana tatizo la uzito uliozidi kwa maana ya obese.
Athari yake ni nini kwa mujibu wa matatizo haya?
Athari yake kubwa ni kwamba kwanza kunakuwa kuna mzigo mkubwa sana kwenye sekta ya afya, kwa sababu tukichukulia 9% ya watu wazima nchini wana tatizo la kisukari. Huo ni mzigo mkubwa sana kwa maana ya kwa sekta ya afya. Lakini vile vile tukiangalia tu idadi ile ya unaweza ukawianisha tatizo la upungufu wa damu kwa wanawake na vifo vya uzazi au watoto kuzaliwa kabla ya muda, unajua premature, au hata mtoto kuzaliwa mfu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinapelekea, lakini kubwa zaidi hili la udumavu ni kwamba unaathiri kabisa maisha ya yule mtoto. Mtu kishadumaa na akishavuka miaka 2 na tatizo la udumavu, ina maana hafundishiki. Sasa wewe unaweza ukapiga picha kama 34% kwa mwaka percent ya mwaka 2015-16 watoto wana udumavu. Leo hii wale watoto wako kwenye kati ya miaka 5 mpaka 9. Ina maana kuna watoto ambao wako kwenye kundi lile watakuja kukaa mtihani wa taifa wa darasa la 7. Je, unadhani watakuwa ufaulu utakuwaje hapo?
Mdogo.
Lazima. Kwa sababu mtoto anakuwa hafundishiki. Kwa hiyo pengine unakuta lawama zinaweza zikawa zinaenda kwenye sekta ya elimu, zinaenda kwa walimu, lakini kuna chanzo cha chini ambacho lazima sisi tunachojaribu kufanya kama AgriThamani ni katika kupaza sauti juu ya swala zima la utapiamlo ili iweze kuwa ajenda ya kitaifa na kila mmoja wetu anayo nafasi katika ajenda hii.
Kwa matatizo hayo na kwa takwimu hizo ulivyozisema, tunafanya nini kama serikali inafanya nini katika kuhakikisha basi athari hiyo zinapungua, athari hizo zinapungua? Ama nyie mnashirikiana vipi na serikali katika kuhakikisha basi mnapambana na kupunguza athari hizo?
Kitu ambacho tayari serikali imefanya, serikali kupitia Wizara ya Afya, ni kwamba tayari kuna mpango jumuishi wa kuboresha lishe. Unajua swala la lishe ukiliangalia haraka haraka unadhani tu ni Wizara ya Afya. Lakini kiuhalisia kuna wizara nyingi sana zinahusika hapo. Wizara ya Kilimo inahusika, mifugo, pamoja hata na TAMISEMI pia inahusika. Kwa hiyo kuna mpango jumuishi wa kuboresha lishe nchini ambao mpango huu ni kuanzia 2016 mpaka 2021. Lakini vile vile serikali imeanzisha kitu kinaitwa mikataba ya kuboresha lishe, kwa maana ya kwamba wakuu wa mikoa wote nchini Tanzania bara wamesaini mkataba na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba wanaboresha na kupunguza swala la utapiamlo kwenye mikoa yao. Lakini vile vile pia serikali imetoa mwongozo kwamba kila halmashauri inatakiwa itenge shilingi 1,000 kwa mtoto chini ya umri wa miaka 5 kwa ajili ya kuchangia afua mbalimbali za lishe. Kwa hiyo sisi kama AgriThamani tunashirikiana na serikali kupitia, kwanza tumeanzisha lishe club kwenye shule za msingi na sekondari kwa lengo la kutoa elimu kwa kila wiki tunakuwa tunatoa darasa la lishe shuleni. Tumeanzisha pia program ya kuwa na bustani za mboga mboga kwenye shule na pia kupitia wale watoto wetu wanakuwa mabalozi wa lishe ili waanzishe pia bustani za mboga mboga nyumbani. Kwa nini tumelenga shule? Tumelenga shule kwa sababu pale ndipo tunapata kundi la vijana balehe, hususan vijana balehe wa kike. Kwa sababu mtoto wa kike anapoingia kwenye hedhi tayari lile tatizo la upungufu wa damu linaanza. Na anapokuwa katika hali ile kuna aina ya virutubisho ambavyo anahitaji. Sasa ili avipate lazima ale vyakula mbalimbali, hususan mboga mboga. Na kama nilivyotoa mfano awali kwa kule Kagera hakuna ile desturi ya kuwa tunakula mboga mboga. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo tunaweza tukahamasisha, na hiyo inakuja kusaidia kupunguza tuseme takwimu mpya za utapiamlo, maana lile ndo kundi ambalo baadaye linakuja kuwa wazazi wa kesho. Kwa hiyo tunapoanza kuwafanyia kazi sasa hivi na kuwapa hii elimu, ina maana tunakuwa tunafanya kinga. Yes.
Umetaja Kagera, una maana Kagera ndio wameathirika zaidi, ni katika mikoa iliyoathirika zaidi na jambo hili.
Ndio.
Nimetaja Kagera kwa sababu kwanza pia Kwanza ndo napotokea, kwa hiyo lazima mtu aanze kujisemea we mwenyewe nyumbani.
Kwanza ndo unapotokea. Ndio.
Lakini kwa takwimu za 2015-16, kwa bahati mbaya kitakwimu mkoa wetu ulikuwa ni wa 4 kitaifa unaongoza kwa utapiamlo.
Mkoa kwanza ni upi?
Mkoa wa kwanza, ile wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni mikoa yote ambayo iko nyanda za juu za kusini. Na hapo ndio inapokuja lile swala kwamba uwepo wa chakula haimaanishi kwamba uwepo wa lishe. Kwa sababu
Maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo ambayo yenye hali ya hewa nzuri na upatikanaji wa vyakula vya kutosha, matunda, mboga mboga.
Sahihi. Lakini ndio utakuja kushangaa kwamba haimaanishi kuwa na chakula kingi ni kwamba ndio una lishe. Kwa sababu mkoa wa kwanza kwa 2015-16 ulikuwa ni mkoa wa Rukwa ambao asilimia 56.3 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa. Mkoa wa pili Njombe asilimia 49.4. Mkoa wa tatu Ruvuma asilimia 44.4. Kwa hiyo inaonyesha hiyo ni mikoa ambayo ndio inaongoza kwa kuzalisha chakula nchini, kwa maana kwamba inaitwa food basket. Karibia asilimia 60 hadi 70 ya chakula inatoka mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini bado ndio mikoa inayoongoza kwa tatizo la utapiamlo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba pengine wengi wanajihusisha kwenye kilimo kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kuuza. Ndio utakuta nyumbani labda mnafuga mayai, lakini yale mayai yote unaambiwa apeleke sokoni, mtoto haruhusiwi kula yai. Au mnafuga ng'ombe, maziwa yote yanauzwa, mtoto haruhusiwi kunywa maziwa. Kwa hiyo lazima kubadilisha, kwa kuna mabadiliko ya tabia ili kusudi watu wathamini kwanza wao wenyewe pia wanapaswa wale chakula chenye lishe bora.
Sasa wewe umeanzia kwenu, kwa nini usianzie maeneo ambayo ndo wa kwanza kuathirika, mkoa wa kwanza, wa pili, wa tatu? Kwa nini umeanzia Kagera? Au kwa sababu ndo unapotoka?
Unajua kitu chochote kabla hujaenda mbali wanasema anza nyumbani. Kwa hiyo hata na mimi nimeona kwa kuwa madam na sisi tuna tatizo hilo, basi tuanzie nyumbani, alafu yale ambayo tunayafanya yaweze kuwa mfano na yaweze kuwa kichocheo kwa mikoa mingine kuiga na kujifunza, na ndio maana tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo na serikali.
Wewe fedha za kufanya kampeni hiyo kuhamasisha na kutoa elimu unazipata wapi?
Kwa sasa hivi sisi ni taasisi changa ambapo tumeanza kufanya kazi mwezi wa 10 mwaka jana, na hadi sasa hivi ni fedha ambazo najitolea mimi binafsi, lakini tunadhani kwa kadiri ambavyo tunakwenda tumefikia mahala sasa hata tunaweza tukaanza kupiga hodi kwa wadau na kutafuta misaada mbalimbali.
Tuishie hapo, hiyo hiyo point ishikilie, tutarudi tena kufahamu maeneo ambayo yameathirika sana, alafu maeneo gani ambayo yameathirika sana na nini sasa mnafanya ili kutatua jambo hili. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena hapa studio.
Sawa, shukrani.
Naam, barabara kabisa. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim. Tunazungumzia masuala ya utapiamlo, masuala ya lishe, masuala ambayo yanaleta athari sana kwa watu ambao hawafuati taratibu na namna ya kula. Lakini hivi sasa naambiwa wenzangu wa Morogoro wako tayari. Au Daksi, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi na wewe.
Dar es Salaam pamekucha, tuko vizuri sana. Tunazungumzia masuala ya utapiamlo hapa studio, na nakumbuka moja ya mambo yenu ambayo mnafanya ni kuhamasisha watu kula viazi lishe ili kuepukana na mambo ya utapiamlo hasa katika mashule.
Hiyo ni kweli kabisa jamani.
Bwana Audax, Morogoro kuna nini sasa?
Morogoro tunakutana na wadau mbalimbali kutoka sekta ya kilimo, ikiwepo vyama mwavuli vya wakulima pamoja na mashirika ya kitaifa na kimataifa na baadhi ya sekta binafsi kujadili wito wa serikali kwamba wadau walete mapendekezo kwenye mabadiliko ya sera ya kilimo ambayo ilitungwa mwaka 2013. Kwa hiyo tangu juzi shirika la kwetu la ANSAF limekaa pamoja na wadau mbalimbali tujaribu kujadili sera iliyopo sasa ya 2013 na kuangalia baadhi ya vipengele pengine ambavyo vinahitaji kufanyiwa marekebisho na vingine pengine ambavyo havipo kabisa, ili baadaye tuvipeleke serikalini waone kama vinastahili kuingiza kwenye sera ya kilimo ambayo inatungwa muda sio mrefu.
Na kwa nini hivi sasa sekta binafsi imehusishwa katika harakati hizi za kufuatilia maoni ili kupata hiyo sera?
Kimsingi tupongeze uongozi wa Wizara ya Kilimo pamoja na serikali kwa ujumla kwa namna ambavyo wameifanya huu mchakato wa safari hii kuwa wazi zaidi kuliko pengine miaka mingine ya nyuma. Na tupongeze pia mwamko ambao tumeuona miongoni mwa wadau mbalimbali, vijana, wanawake, mashirika yao pamoja na mashirika mengine, kuona kwamba kuna haja ya kushiriki. Sasa ambayo kwa sehemu kubwa imeleta hamasa miongoni mwa watu mbalimbali ni kwamba watu wanaona kwa uwazi zaidi kwamba
Bwana Audax, naona mambo ya teknolojia.
ndio
Bwana Audax, unatupata vizuri?
mimi nakupata vizuri, sijui kama wewe unanipata pia.
Hakika nakupata barabara jijini Dar es Salaam. Ulikuwa unaelezea kwamba kwa nini sekta binafsi imehusishwa hivi sasa.
Yes, ni kwa sababu sekta binafsi ni pia ni ndio hasa hasa injini ya msukumo wa sekta ya kilimo, kwa sababu wanaoendesha sekta ya kilimo ni sekta binafsi. Hawa ni wakulima wadogo, wakati na wakubwa, pamoja na wafanyabiashara katika ngazi mbalimbali. Serikali inabaki kuratibu, inabaki kuwezesha mazingira ambayo sekta binafsi inaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini nilikuwa nasema pia sera tulionayo ya 2013 wakati inatungwa haikuwa imeangalia baadhi ya mambo ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa sasa inayazingatia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo pengine mwamko huu unaona kwamba kwa mfano tunapoongelea serikali ya viwanda ni wazi kabisa kwamba sekta binafsi inahitaji kuchangia karibu asilimia 63 ya malighafi zinazotokana na kilimo, kwa sababu tunaamini pia kilimo hasa wahusika wakubwa wa uzalishaji ni hawa wa sekta binafsi. Na ninaposema sekta binafsi, naomba mtazamaji wetu atuelewe kwamba sekta binafsi ni pamoja na mkulima mdogo huyu, wakati na mkubwa, tusifikirie makampuni makubwa peke yake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili pia, kwa sasa jamii ya Watanzania wengi wamepata elimu, wanajua kusoma, wanajua kufuatilia mambo. Na kwa hiyo serikali ilivyotoa wito kwamba watu walete maoni yao kwenye mabadiliko ya sera ya kilimo awamu hii, basi imeleta mwamko mkubwa zaidi. Na hii ni ishara pia kwamba vijana wengi waliotoka vyuo vikuu kwa sasa wanaona sekta ya kilimo ni mojawapo ya maeneo ya kuwekeza na kupata hela na kuendesha maisha yao kama kawaida.
Aha. Jambo moja utueleze, sera hiyo inahusu nini hasa ambayo mnataka ndo mnakusanya maoni? Tupe dondoo kuhusiana na mambo hayo ambayo mnakusanya maoni hivi sasa.
Okay, sera hii inahusu kwanza kuhusu uratibu. Sekta ya kilimo inaratibiwa namna gani na nani pengine anayeweza kuratibu uendeshaji wa sekta hii ya kilimo. Lakini sera hii pia inaongelea mambo yanayohusiana na tija pamoja na uzalishaji kwa ujumla. Namna gani tumejipanga kama nchi kuongeza tija, kwa maana hiyo ni swala yanayohusiana na upatikanaji.
Naam. Naam. Audax huyo akiwa anaeleza kuhusiana na dondoo zilizoko katika kukusanya maoni juu ya sera. Audax, mkurugenzi wa ANSAF, unatusikiliza vizuri sasa, unatupata vizuri?
Napata vizuri studio bwana Jamali.
Basi tunaomba uendelee kuhusiana na nini ambacho kilichopo katika sera hii ambacho mpo Morogoro mnakusanya maoni.
Yes, kwa hiyo ile sehemu ya kwanza nimesema kuhusu uratibu, sehemu ya pili nimeongelea kuhusu tija na uzalishaji. Lakini pia kwenye sera hii pia tunaangalia namna ya utoaji wa huduma kwenye sekta ya kilimo, na tunapoenda tusema kutoa huduma ni mbali zaidi pengine upatikanaji wa huduma za ugani, lakini kilimo kama tunavyofahamu kinahitaji huduma mbalimbali. Mbali ya huduma za ushauri kuna huduma za kibenki na mikopo, ni maeneo ambayo pengine tunahitaji pia kuyaangalia kwa undani zaidi. Lakini pia kwenye sekta hii tunaangalia mahusiano ya sekta hii ya kilimo pamoja na sekta nyingine, kwa mfano sekta ya viwanda. Kwa wadau ambao wanaendelea kujadili sasa, wanajaribu kuangalia maeneo gani pengine tuyawekee msisitizo na tuwaombe serikali waweze kuyaona kama ni ya muhimu ya kuingia Kwenye sera hii ya kilimo ambayo ina muda sio mrefu itaanza kutengenezwa na mwisho baadaye itaweza kupitishwa. Hayo ni baadhi ya maeneo, lakini pia sera hii inaongelea hasa hasa miundombinu, na tunapoongelea miundombinu tunafahamu kwamba kwa uwezo wetu wa Tanzania kwa sasa tumeweza kutengeneza miundombinu ya kumwagilia mashamba kwa asilimia ndogo sana, chini ya asilimia 2, kwa sababu tunaongelea hekta 475,000 tu kati ya hekta karibu milioni 29 ambazo zina uwezo wa kumwagiliwa. Na kwenye miundombinu pia hasa hasa tunasisitiza pia miundombinu inayohusiana na storage, utunzaji wa bidhaa baada ya kuwa zimevunwa mashambani, na hili ni sehemu kubwa sana ambayo nchi yetu tumekuwa tunapata hasara, ambayo mazao kama jamii ya nafaka upotevu ni kati ya 60 na juu yake na maana.
Bwana Audax, unatupata vizuri? Naona kuna tatizo la Naam. Wakati tukisubiri wenzetu wakijiunga vizuri ukiwa Morogoro huko kuna shida ya mtandao, lakini bado tunaendelea hapa studio. Niko na dada Neema hapa tukizungumzia masuala ya utapiamlo huku tukimsubiri Bwana Audax atueleze vizuri. Hapa tunazungumzia masuala ya sera hiyo ambayo wataalamu wetu wanaenda kukusanya maoni kuhusiana na, unafikiri itakuwa ni mwarobaini wa kuondokana na matatizo haya ya shida ya lishe, kwa sababu tutakuwa tunapata nani sasa mazao? Kwako wewe hapa.
Nashukuru. Kitu kati ya vitu ambavyo pia sisi kama AgriThamani tunafanya ni pia katika uchambuzi na uchechemuzi wa sera kwa maana ya policy and advocacy. Na unajua sera hii ilikuwepo, ambayo sera ya kilimo ni ya mwaka 2013. Na ule mpango jumuishi wa lishe bora ambao nilikufahamisha awali ulizinduliwa 2016. Kwa moja kwa moja hapo inaweza ikakuonyesha kwamba vipo vipengele ambavyo au malengo na mikakati ambayo imewekwa kwenye ule mpango jumuishi wa lishe lakini havipo kwenye sera ya kilimo, kwa sababu sera ya kilimo ilikuwa 2013. Kwa hiyo hata sisi kama AgriThamani ni jambo ambalo tunashiriki kikamilifu katika kuona ya kwamba mapendekezo ya kuhakikisha kwamba tunawianisha yale malengo yaliyowepo kwenye mpango jumuishi wa lishe nchini ya mwaka 2016 mpaka 2021 yanaingia, kwa sababu huwezi ukatokomeza utapiamlo bila lishe bora.
Lishe bora.
Na ili upate lishe bora lazima ina maana uwe una mazao ya lishe bora moja, lakini pia kuna mnyororo mzima wa thamani wa lishe. Kwa mfano, shule za msingi, za sekondari huwa wanapata uji kila siku. Lakini je, kama tunataka kutokomeza utapiamlo, kuna upande mmoja uji uliotengenezwa na unga wa sembe wa kawaida na unga uliotengenezwa na unga na mahindi yaliyokuwa yana virutubisho tayari. Kwa hiyo katika minajili ya kutaka kutokomeza utapiamlo ni vyema zaidi kutumia unga ambao una virutubisho. Kwa sababu pale mtoto atapata uji, atapata pia na zile vitamini na madini mengine ambayo hayapatikani kwenye unga wa sembe wa kawaida. Hiyo ni moja. Lakini pia tukija kwenye viazi, kuna kama ulisema awali pale, kuna kilimo cha viazi lishe. Lakini vile viazi lishe pia vinaweza vikaingia kwenye viwanda vidogo, vya kati mpaka vikubwa kutengeneza unga wa viazi lishe. Lakini pia unaweza kutengeneza crisps za viazi lishe.
Tarudi kwako dada Neema, naambiwa watu wa Morogoro wako tayari na mkurugenzi wa Audax alikuwa anafafanua kuhusiana na namna ambavyo wanaiendea sera hii na kukusanya maoni. Bwana Audax, karibu sana.
Asante sana. Nimemsikiliza pia Neema na nadhani ni wazi kama nilivyokuwa naongelea mahusiano ya sekta hii na maeneo mengine.
Ndiyo.
Ni sahihi kabisa kwamba tunaangalia pia Vitu ambavyo pengine vimekuja siku za karibuni, lakini sera hii ilikuwa haikuzingatia. Hapo awali niliongelea swala la viwanda kwa undani zaidi, lakini pia nilikuwa naongelea uwepo wa miundombinu kwa ajili ya kuhamasisha uzalishaji. Na kwenye miundombinu hasa hasa nilianzia kuongelea upatikanaji wa tija ambao unategemea sana uwepo na uhakika wa maji. Lakini pia kuna swala jingine ambalo mara nyingi hatuliongelei, lakini ni la muhimu zaidi. Huwezi ukaongelea viwanda kama pengine upatikanaji wa nishati ya umeme unakuwa na changamoto zaidi. Kwa hiyo connection, mahusiano kati ya sekta hii na sekta nyingine ni ya muhimu zaidi. Lakini ninapoongelea pia upande wa sera hii na majadiliano ambayo tunaendelea nayo, ambayo nadhani mpaka leo pengine tutakuwa tumepata hasa hasa rasimu ya mchango wetu, ni kwamba kuna vitu vingi vizuri sana ambavyo vimekuwa kwenye sera hii na tunadhani hamna sababu ya kuviacha, kuna sababu ya kuviendeleza na hasa hasa kuviweka kwenye utekelezaji zaidi kuliko pengine ambavyo tumeona kwa sasa. Cha msingi zaidi ambacho tunakiona hasa ni namna gani tunaweza tukahamasisha kupitia sera hii ushiriki wa vijana na wanawake katika utekelezaji wake, na ushiriki wao hasa hasa ni namna gani sera hii inajaribu kuleta mwongozo wa kuondoa baadhi ya changamoto zinazohusiana kwa mfano na upatikanaji wa ardhi kwa vijana na wanawake, upatikanaji wa mikopo, mazingira gani ambayo sera hii itayajenga kwamba hata watu waweze kupata mikopo kwa ajili ya kuzalisha. Tafiti zinaonyesha ambazo mashirika mbalimbali wamefanya, hakuna hela za kutosha kwenye ngazi ya uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Lakini kuna hela nyingi zaidi kunapotoka baada ya kuvuna. Nadhani watu wengi wanaweza kupata mikopo kwenye mabenki ya kibiashara na mabenki ya maendeleo, kuwekeza kwenye maghala, kuwekeza kwenye viwanda, kuwekeza kwenye biashara ile kununua na kuuza, nitumie neno uchuuzi wa bidhaa za kilimo. Lakini wale wanaolima inakuwa ni changamoto zaidi, na ndio maana wadau sasa tunajaribu kufikiria, je, kuna haja pengine ya kuweka halau pengine kipengele ambacho kinahusiana upatikanaji wa bima kwa watu ambao wanawekeza kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu kwa sehemu kubwa sana hatujapata mwongozo. Na kwa sababu hii sera inaweza kuwa sera mama kwa wale ambao wanawekeza kwenye sekta ya kilimo, tunadhani inapaswa iguse maeneo mbalimbali ambayo kwa sehemu wadau wamekuwa naona yanawazuia kupiga hatua na kufanya mbio kufikia Tanzania ya viwanda na Tanzania ambayo sekta ya kilimo inatoa ajira kwa watu walio wengi zaidi.
Kwa maoni yako unafikiri baada ya sera hii kukamilika na kuwa sheria itakuwa ni mwarobaini wa kuondoa matatizo ya wakulima na vilio vya wakulima vya muda mrefu?
Sera haiwezi kuwa mwarobaini. Ninaomba pengine watazamaji wetu watuelewe hicho kitu. Sera haiwezi kuwa mwarobaini, sheria haiwezi kuwa mwarobaini. Ni namna gani sera inatekelezwa ndio inaweza kuonyesha kwamba kweli tumepata mwarobaini au hapana. Lakini pia ni lazima watazamaji wetu waelewe ni kwamba tunaishi katika mazingira ambayo hayako vile jana na leo, na hata ulivyoamka asubuhi mpaka sasa hivi sio vile vile muda huu, na hata saa 2 haijafika. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba hata kama tungesema itakuwa mwarobaini, labda inaweza kuwa mwarobaini kwa mwaka mmoja tu, kwa sababu context, muktadha wa namna ambavyo tunaishi, watu ambao tunahusiana nao, majirani wa nchi jirani kwa ukanda wa kusini mwa Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki, na hata wahitaji wa bidhaa zetu wanabadilika, achilia mbali pia ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunahitaji kukaa juu ya ajenda ya utekelezaji wa sera yenyewe, kwanza kwa serikali kama mratibu, lakini pia kwetu sisi kama wadau kuona kwamba sera baada ya kuwa imetungwa na sheria baada ya kuwa imewekwa, tunafuatilia utekelezaji wake wote kwa pamoja, tunatafuta rasilimali za utekelezaji wa sera hii, kwa sababu sera pia bila rasilimali ni sawa sawa tu na karatasi nyingine yoyote.
Mr. Audax, umezungumza vizuri kuhusiana na utungaji wa sera na hasa pale unaposema kwamba hii ni njia mojawapo ya kukusanya maoni ili kutengeneza sera, ni njia mojawapo ya kutengeneza sera, na kwamba sera huwa zinabadilika kutokana na mazingira. Sasa hebu tueleze kuhusiana na siku ngapi ambazo mmepewa kukusanya maoni hayo na itachukua muda gani ili kuwa na sera yetu hii mpya ya inahusiana na kilimo?
Inavyoelekea ni kwamba ndani ya serikali wamejipanga vizuri zaidi, na pengine wanadhani mpaka labda Septemba tutakuwa tumefikia hatua ambayo ni nzuri zaidi. Kwa sasa ambacho pengine tunahitaji kufanya kama wadau wengine nje ya serikali ni namna gani pengine tumeweka pointi zetu vizuri zaidi. Tumewahusisha watafiti, tumehusisha makundi mbalimbali, pia sisi tumetumia ushuhuda wa miaka mingi ya utekelezaji wa sera hii ya kilimo kuleta mapendekezo ambayo yanatekelezeka, kwa sababu ni kitu kimoja kuleta mapendekezo, lakini ni kitu kingine pia kuangalia kwa kiwango gani haya mapendekezo ni implementable, yanatekelezeka. Unaweza kuleta mapendekezo lakini hayawezi kutekelezwa katika mazingira ya sasa. Kwa hiyo tunahitaji kubalance kuhakikisha kwamba mapendekezo tunayoyaleta pia yanatekelezeka. Cha tatu ambacho nadhani cha muhimu zaidi, kama ambavyo tumefanya katika kuhamasisha wadau wakati mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili unazinduliwa, kuna haja pia ya kuendelea kuhamasishana, na nadhani kwa sehemu kubwa serikali imefanya uhamasishaji wakati ule wa uzinduzi wa mpango wa maendeleo ya sekta ya kilimo, na sasa pia imeendelea kufanya uhamasishaji, watu walete maoni na maoni ambayo yako mazuri, maoni ambayo yataweza kutekelezeka, kwa sababu serikali na imani kwa hatua hii inaamini kwamba yeye peke yake haiwezi kutekeleza sera hii, inahitaji hasa hasa kuungwa mkono. Na kama nilivyosema, sera hii ni mwongozo wa namna ambavyo wadau mbalimbali watajikita kutoa huduma, iwe ni katika upande wa uchakataji, ni lazima itoe mwongozo ambao uko very very clear, uko wazi na ambao unatoa mwongozo pasipo kuleta shida. Na cha muhimu zaidi ni kuangalia yale makundi ambayo yaliachwa siku za nyuma. Mfano hapa studio mgeni wako alikuwa anaongelea kuhusu mahusiano ya sera hii na lishe. Unaona, ni lazima tuyaingize humo. Hapo awali pia nimeongelea mahusiano ya sera hii na viwanda, ni lazima yapo. Na humo katikati pia serikali baada ya sera hii kuwa imetungwa ya 2013, serikali ilikuja na mkakati wa kuwajumuisha vijana kwenye sekta ya kilimo kama vijana kama sehemu ya muhimu zaidi. Kwa hiyo sera hii ni lazima iarticulate, ni lazima iweke kwa kinagaubaga namna gani vijana, wanawake watashiriki. Na unajua Bwana Jamari na watazamaji wetu, tunafahamu kwamba serikali ina msisitizo kwa mfano halmashauri kutenga 10% ya mapato yao ya ndani kwenda kusaidia miradi ya vijana, wanawake pamoja na walemavu. Kwa hiyo unatamani hasa ile niseme mahusiano synergy kati ya sera moja na miongozo mingine kwa sehemu ya wepo wazi. Mengine pengine atakuwepo kwenye kanuni za sera na imani atakuwepo na miongozo mingine, lakini kwa sasa walau kuwepo na picha halisi ambayo inaweza kuonyesha sera hii inatupeleka watu. Tukumbuke pia wakati ambapo sera hii inaendelea kuwa drafted, inaendelea kutengenezwa, ni kwamba nchi jirani pia zimeendelea kuiona Tanzania kama chanzo cha bidhaa za kilimo. Kwa hiyo sera hii ni lazima pia itueleze kwa kiwango gani, kwa mfano kwa ukanda wa Afrika Mashariki sisi tumejipanga ikiwezekana kuwapelekea mahindi, na si mahindi tena. Sasa tuachane na mahindi kwa sababu upande mwingine tunaongelea viwanda, sasa tutaongelea unga wala sio mahindi tena. Kwa kiwango gani tunajipanga kuzalisha mbegu za alizeti za kutosha ili sasa badala ya kuendelea kuagiza mafuta ya kula ambayo yanatugharimu karibu bilioni 400, 600, basi sisi tunaachana na kuagiza, sisi tunazalisha alizeti ya kutosha, tunakamua mafuta ya kutosha, na mwisho wa siku tunauza mafuta kwenye ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Hiki kitu kinawezekana kwa sababu hata hawa majirani pia takwimu na tafiti zinaonyesha wanaendelea kuagiza. Sera hii pia ni lazima ituambie namna gani pengine tunaweza tukajijenga mazingira ya kuwa na viwanda vya mbolea. Yes, viwanda ni wizara nyingine, lakini tunapoongelea hasa kwenye sekta ya kilimo, upatikanaji wa mbolea kwa mfano ni namna gani? Kwa leo hii tunapoongea, matumizi yetu ya mbolea ni kilo 18, 19 kwa hekari moja. Hiki ni kiwango cha chini kulinganisha na mapendekezo ya Jumuiya ya Afrika ambao wanasema walau kilo 50 kwa Kwa eka moja. Na hizi ni changamoto ambazo ni lazima tuone labda sera hii inatoa mwongozo wa namna hiyo. So, kwa hiyo tunategemea vitu vingi na pengine tunaweza pengine tukawa too ambitious, yani tukawa ni watu ambao tuna nia makuu sana, lakini tuna imani taratibu tutafika, kwa sababu ni bora uanze na orodha kubwa alafu punguze kuliko kuanza na orodha ndogo alafu tena ukagundua vitu vingi umeviacha vya muhimu zaidi.
Bwana Audax, nakushukuru sana, lakini nikupongeze na kwa harakati hizo, kwa sababu umekuwa ni mmoja wa wadau wa wanaopambana na hasa katika mambo ya kilimo, katika kuhakikisha kwamba wakulima wananufaika vema na mazao yao wanaozalisha. Kwa ujumla wake unazungumziaje, kwa kuhitimisha, kwa ujumla wake unazungumziaje kwa serikali hii ya awamu ya tano kuwapa fursa hiyo kukusanya maoni ili kuboresha sera ya kilimo?
Ya, kama nilivyosema hapo mwanzo, ni shukuru serikali na hasa Wizara ya Kilimo pamoja na wizara nyingine ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tunaendelea kushirikiana kwenye mambo mbalimbali, na sasa walau tumepata hii opportunity, fursa ya kufanya mapitio ya sera hii na kuleta mapendekezo. Lakini pia nishukuru mwamko miongoni mwa wanachama wa ANSAF ambao Jukwaa Huru Wadau Sekta ya Kilimo na wadau wengine ambao kwa sehemu kubwa sana tumekuwa tunashirikiana na tunaendelea kushirikiana nao hapa Morogoro katika kuweka haya mambo vizuri zaidi. Lakini cha mwisho ambacho ninataka kusema ni kwamba sisi ni sehemu ndogo tu pengine ya wadau kwenye sekta ya kilimo kwa Tanzania. Kwa kuna haja ya makundi mengine kama yapo kama ya kwetu pia kukaa katika umoja wao, kukaa katika makundi yao na kuja na mapendekezo ambayo mwisho wa siku serikali itaya consolidate. Tuna imani kwamba serikali itaweka pamoja, na ndio maana wametuomba, wametutaka tupeleke mapendekezo. Kwa hiyo tuna imani hiyo. Na cha mwisho niendelee, sekta ya kilimo itaendelea kuwa ni sekta ambayo inatoa ajira kuliko sekta nyingine yoyote ambazo tunaweza tukazifikiria.
Bwana Audax huyo.
Sekta ya huduma kwa sasa ndiyo, lakini bado inakuwa na tuna muda mrefu sana wa kuona sekta ya huduma inapita sekta ya kilimo katika kutoa ajira. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuwekeza, ni lazima pia tuendelee kuhamasisha vijana, lazima pia tuendelee pia kuangalia mitaala yetu ya shule kwa kiwango gani pia inawafundisha wakulima, wafanyabiashara, badala ya kuwafundisha maafisa kilimo na maafisa biashara.
Ndio. Ndio, ndio.
Hiki ni kitu ambacho tunahitaji kusisitiza. Lakini hata kule kwenye nyumba zetu, majumbani pia ni lazima tuwaweke watoto wetu wafahamu kwamba kuna taaluma nyingi na kuna weredi mbalimbali. Kama mtu ambaye anasomea na anabobea kuwa hakimu au mhandisi au mwandishi, vivyo hivyo mtu pia ni lazima pia apate kusomea kwenye kilimo. Kilimo pia ni taaluma kinahitaji pia kupewa heshima yake, na tuna imani kwamba kwetu kama ANSAF tumejitahidi kadiri inavyowezekana na wanachama wetu kukipa kilimo heshima kinayostahili.
Nakushukuru sana Bwana Audax. Nakushukuru sana Bwana Audax kwa kushirikiana nami. Nikutakie kila laheri katika juhudi hizo za kukusanya maoni ili kuweza kuwezesha kupatikana kwa sera hiyo mpya. Mji kasoro bahari, najua huko huko Morogoro, milima Uluguru huko na kupiga baridi vizuri. Kila laheri.
Asante sana wanajamali, na kutakia asubuhi njema.
Asante sana. Naam, Neema. Umemsikiliza Bwana Audax eh?
Ndio.
Tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na ukusanyaji wa sera, maoni ili kuboresha sera hii ya kilimo.
Ndio.
Kwa mtazamo wako unaonaje kwa yale ambayo amezungumza?
Kwa ufupi ni kwamba kila alichokisema yuko sahihi, na tukirudi kwenye eneo zima la utapiamlo na lishe bora, kama ambavyo nilikuwa nimesema, utashangaa sana kwamba mikoa inayozalisha sana ni mikoa ambayo inaongoza kwa viashiria mbalimbali vya utapiamlo.
Vya utapiamlo.
Kwa hiyo kwa mtazamo wetu na hata ni sisi ni kati ya vitu ambavyo tayari tunajaribu kupendekeza kwenye hii sera mpya ya kilimo, kuwe kuna vipengele maalum ambavyo pia vinawataka wawekezaji kwenye sekta ya kilimo wawe wana programu mbalimbali za kuboresha lishe. Kwa sababu unaweza ukakuta, tunafahamu kwamba nchi yetu karibia 80% ya wakulima wadogo ni wanawake. Sasa unakuta mwanamke ana mtoto, anatoka nyumbani asubuhi anaenda shambani, anashinda shambani. Yule mtoto kule nyumbani ameachwa, anakula nini? Nani anayemwangalia? Je, yeye mwenyewe anakula nini? Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye haya mashamba kukawa Wanaweka utaratibu fulani kwa maana kwamba kina mama wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 basi kunakuwa hata kuna na kadaycare fulani, wanapata hata uji. Yani sera inaweza maana sera inaweka mazingira wezeshi ya kitu fulani kuweza kufanyika. Kwa hiyo naamini sera hii kama ambavyo nilikuwa nimesema awali, kwa sababu imekuja ilikuwepo kabla ya huu mpango jumuishi. Kwa hiyo tukiweza kuangalia vile vipengele ambavyo vinailenga sekta ya kilimo vikaingia kikamilifu kwenye hii sera mpya ya kilimo, basi naamini itakuwa na mchango mkubwa sana katika kuongeza kasi ya kutokomeza utapiamlo nchini.
Na tunamalizia malizia na naona muda umetupa mkono tu ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Ndio.
Nini sasa mnachofanya, kwa sababu tuko tunazungumzia masuala yetu ya utapiamlo na ilikuwa inaendana na mpango huu ambao wanaofanya wenzetu ANSAF. Nini sasa ambacho mnafanya nyinyi wadau ambao mnapambana na masuala ya utapiamlo? Hatua gani mnazochukua ili walau kupunguza kwa takwimu hizo ambazo zinaonekana zipo katika mikoa ambayo inaathirika na utapiamlo?
Ndio, nashukuru na ningependa tu kuambia watazamaji wetu kwamba kwa upande wa serikali umeweka mfumo mzuri kwa maana ya kutokomeza utapiamlo nchini. Lakini gap kubwa ambayo sisi tumeiona ni kwamba mwamko wa wananchi kujua kwamba tatizo la utapiamlo lipo na lipo miongoni mwetu. Kwa hiyo hivyo sisi kila mmoja wetu analo jukumu la kufanya katika kuona namna gani ambavyo tutachangia katika vita hii ya kutokomeza utapiamlo. Kwa hiyo kwa maana hiyo kitu kikubwa cha kwanza ambacho tumeamua kufanya ni kwa kushirikiana na wadau wa habari kama nyinyi na wengineo kukuza hamasa, kukuza uelewa na kuifanya hii ajenda ya lishe bora iwe ni ajenda ya kudumu ndani ya kila mmoja wetu.
Ndiyo. Nakushukuru sana Neema. Naona Bwana Audax kumbe ni ndugu yako. Nimekuja ku Haya bwana, kushukuru sana nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Nahitimisha na Neema hapa na nimruhusu akatekeleze majukumu yake ya kuhamasisha elimu juu ya masuala ya